Jamani, una kutuharakisha muda wote huo tunakimbia kimbia kumbe hata hajafika.
Wenyewe mtu amumjui au?
Semegeni nyie, mimi hapa ndo nataka, yaani nimechoka mpaka nimechoka tena.
Yaani nimeacha shughuli zangu huko nimekuja huko kumbe hata mtu mwenyewe hajafika.
Nanyi mtu achane na yote hayo. Mariam mwana rafiki yangu, sio? Ukweli lazima uambiwe. Kwa ulichokifanya kwa ule mkaka pale njiani, sawa ndio simjui, simfahamu vizuri. Lakini kwa ulichokifanya sio kizuri. Mara mimi basi hata usingempa hiyo namba ya simu. Ulimpa namba ya simu mwenyewe, umpokelee simu zake. Unaona sawa ulichomfanyia?
Jamani, hapa kilichotuleta ni kazi. Maana kuleta mambo mengine tena.
Sio mambo mengine tena. Yaani mimi nikwambia kitu ndugu yangu. Sawa? Yule mkaka mimi namjua. Tena namjua vizuri, sijaanza kumjua jana wala juzi. Nimeanza kumjua kabla hata hawajawa na mahusiano. Alafu kingine, wewe yule si mume wako yule?
Mume? Mume gani? Amenioa yule.
Ulikuwa ukipigiwa simu kidogo, jamani shemeji yenu, jamani sijui nini. Kimeenda kimeenda kimeenda. Sasa hivi imekuwaje? Wewe kumwabisha vile mbele zetu sisi. Ulishindwa kutafuta nafasi yako, sio wewe tena, nakwambia ukweli, ulishindwa kutafuta nafasi nyinyi mkawakaa mkaongea. Ulichokifanya sicho. Ukweli uambiwe, ukinuna nuna, ukicheka cheka. Mkaka watu ulivyomfanyia sicho. Hivi kwa mfano kile kitu ulichomfanyia yeye pale ungekuwa umefanyia wewe ungejisikiaje?
Jamani, hapa kilichotuleta ni kazi.
Hamna cha jamani wala cha nini.
Sasa mnaleta mambo mengine tu. Hebu msinichoshe mimi jamani, kazi yangu.
Basi ungemkataa kama ndio hivyo angejua kabisa sio vizuri.
Bwana, hapa nimekuja kwa ajili ya kazi, mnakuletea habari za mtu mwingine tena.
Hata sikia nikwambie.
Lakini jirekebishe.
Bwana msinichoshe.
Lakini jirekebishe Mariam.
Hivi unamuelewa yule?
Simuelewi hata kidogo, mimi sijui anataka nini kwa kweli.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Poa, vipi? Mbona unakuja bila taarifa?
Nakupaje taarifa wakati simu zako hazitoki?
Kutoka kwa simu kwangu sio tatizo. Lakini wakati unatoka nyumbani kwako na kuja huku ni lazima ungenipa taarifa.
Sasa ningekupaje taarifa wakati kila nikipiga simu zako hazitoki?
Mbona nyingine zinatoka?
Umeniblock.
Sawa. Hapa ni kwangu. Na ndio maana nikakwambia kwamba huwezi kuja bila kunipa taarifa.
Wewe ni mpenzi wangu, kwako ni kwangu pia. Sasa hiyo taarifa ningeitoaje? Unajua unanichanganya. Unasikia? Mimi siachiki hivyo. Yaani usije ukaniacha kwa namna hiyo kabisa. Kama una mwanamke mwingine umempata huko, ni bora uniambie. Lakini sio tu unaniblock bila sababu, nikipiga simu zako hazitoki, nikija hapo unanipokea, yani kama unijui.
Mimi nimekuelewa.
Lakini kwenye swala lako hili naomba unipe muda.
James, wewe ndio mwanamume wangu wa kwanza na hilo nalijua. Na kwenye maisha yangu mimi sikuwahi kutarajia kwamba nitakuwa na mwanaume huyu na mwanaume huyu, yani nikabadilisha kama ni daladala. Hapana. Kwa hiyo ndio mwanaume wangu na hilo liweke kwenye akili yako kwamba mimi ndio mkeo.
Sawa Lizi, nimekuelewa. Lakini kwa hilo naomba unipe muda nijifikirie.
Unanifikiria nini? Yaani hapo unafikiria nini? Kama naanza kukutongoza mimi sikuelewi. Una nini eti?
Lizi, nalitambua hilo. Lakini sio sababu ambayo inakupelekea kwamba sisi tushindwe kuelewana.
Yaani vyovyote itakavyokuwa, uwe na mwanamke mwingine, uwe na wanawake hata 100, yaani jua mimi ndiye mwanamke wako.
Nahisi nina mkosi, hayo mabalaa nani wa kumpa lawama? Nyumbani hali duni, hata kula yetu labda tumwachie Maulana. Heka, heka. Heka, heka. Heka, heka.
Kaka. Kaka.
Vipi?
Shwari.
Niambie.
Kama kawaida. Vipi, wewe umelala hadi saa hizi?
Nimejipumzisha tu.
Najua lote hili.
Ndio, unajua nilikuwa nimejiandaa kabisa nataka kutoka. Lakini nikaona sielewi, nikaona nipumzike.
Vipi bwana, nakula napo ujara, una shida gani? Eh?
Nitakula tu, kwani shida?
Kwa hiyo siku hizi nini kimekukuta? Maana kile ninachoacha hapa na kikuta kipo hivyo hivyo. Au ndio unamwaza huyo mwanamke?
Sasa mambo ya mwanamke hapa yanaingiaje? Eh? Masuala ya mwanamke hapa yanakuja vipi? Namuwaza vipi?
Maana naona hata hali yako sasa hivi ishabadilika. Yaani unazidi kufifia tu.
Nafifia vipi? Nimekuwa wa blue, nimekuwa wa kijivu au nimekuwaje? Kwani umetoka ulikotoka kwamba uje uniambie vitu vya ajabu kama hivi? Lazima tuishi kwa mipaka. Yaani lazima ujue kwamba mpaka wako unaishia wapi ndio uishie hapo hapo. So unaniuliza uliza tu maswali ya ajabu ajabu, nini maana yake? Na unataka kitu gani? Eh? Kama hauna kitu cha kuniambia si uendelee tu na shughuli zako.
Okay, sawa, lakini mimi nilikuwa nakukumbusha tu kuna kula. Angalia mwili unavyoisha, acha kumwaza yule mwanamke bwana.
Oya, nishakwambia mimi si mwazi mwanamke. Unanielewa mimi?
Sawa kaka.
Hem, fanya mambo yako bwana. Yaani unaona unanitibua tu. Niache mimi nilale, niache.
Ah, baridi, baridi. Mimi niendelee na mambo yangu.
Enda bwana. Kwanza mimi nakushukuru kwa kukubali kunisikiliza, manake najua umeacha vitu vyako vya msingi, umenipa muda mimi hapa. Kiukweli kitu ambacho kimefanya mimi nije hapa ni kuhusu Mariamu. Unajua Mariamu amebadilika ghafla kiasi kwamba hata sielewi shida ni nini na tatizo limeanzia wapi. Na nadhani kuna siku tulikutana njiani pale, kilichotokea wewe mwenyewe uliona.
Nakumbuka.
Ehe. Sasa ile hali ile imenichanganya sana kwa sababu mimi nilikuwa na malengo makubwa sana na Mariamu. Sijui sababu ni nini mpaka Mariamu amebadilika ghafla mpaka ikawa vile. Kila nikijaribu kufikiria inakuwaje sipati majibu. Sasa kuna muda nikafikiria kuhusu wewe. Nilipofikiria nikagundua wewe ni rafiki yake na ni marafiki wa muda mrefu.
Kweli.
Sasa sijajua ananifanyia mimi vile kwa sababu gani.
Yaani kwa sababu nyinyi ni marafiki, nahisi labda mnaweza mkaa mmeambiana chochote au kakwambia chochote kuhusu mimi. Yaani natamani nipate mwanga kwa sababu najiona nipo gizani.
Kiukweli shemu, yani hata mimi pia nashindwa kumuelewa ana tatizo gani au ana changamoto gani au kuna kitu gani ambacho kinamsibu au kinamsumbua. Kwa sababu hata tunapokuwa tunakaa tukiwa tunaongea, yani ni kosa kutaja jina lako. Yani ukimgusia tu kuhusu wewe anakuwa mkali sana. Kwa hiyo nashindwa kuelewa nini ni shida. Na kama angekuwa labda ana mambo yake mengine, kusema labda ana mwanaume mwingine au sijui kitu gani ambacho kinamsumbua, angekuwa ameshanieleza, lakini kwa mimi hajaniambia chochote kile. Angeniambia mimi ningekwambia.
Shemeji, mimi nimekusikia na nimekuelewa vizuri sana. Mimi naamini wewe ni mtu mzima na mapenzi unayajua. Hata mtu akikwambia anaumia, nadhani unakuwa unaelewa anamaanisha nini. Hivi ninavyoongea na wewe, mimi naumia sana. Yaani naumia sana juu ya Mariamu. Kwa sababu gani? Ni bora angeniambia kwamba bwana, mimi sikutaki kwa sababu moja mbili tatu, au nimekuchoka. Unakuwa unajua kwamba amesema tatizo ni hili, tumeachana hivi labda, si ndio? Lakini yeye hasemi. Umeelewa? Yaani mimi nakuomba usinifiche kitu chochote. Sawa? Kwa sababu mnavokaa huenda ukawa unamsikia hata akiongea na simu na mtu mwingine na nini, hata kama na mwanaume mwingine, niambie tu, kwa sababu ninavyosema nilikuwa na malengo mazuri na Mariamu, namaanisha nilikuwa na malengo kweli. Lakini kama na mtu mwingine nijue, ili hata kama naumia vipi nijue naachana naye vipi. Ni bora nikachukua maamuzi mengine, hata kama yatakuwa yananiumiza kiasi gani, lakini najua nimefanya hivi kwa sababu gani. Mimi Mariamu nilikuwa na malengo naye makubwa, sijakutana naye tu bahati mbaya kwamba nataka tu kuwa naye ili mradi, hapana. Lakini sasa asinione mjinga, kwa sababu mimi sio mjinga. Nilichomkosea mimi ni nini? Siaseme basi mtu hata akwambie bana, mimi nimekuchoka tu, umeelewa?
Yaani kweli shemeji, mimi naweza nikasema kwamba mimi sitambui chochote. Ila ukweli ni kwamba kweli mimi ni rafiki yangu, tena ni rafiki yangu sana. Lakini kwa hiki ambacho unakiongea wewe, mimi sikitambui au sikijui. Na kama ningekuwa nalijua mimi ningekwambia. Kuna haja gani mimi kuficha? Najua jinsi gani mapenzi yanatesa. Najua jinsi gani mapenzi yanaumiza. Kwa sababu najua ni jinsi gani unaumia. Yaani naelewa. Najua jinsi gani mapenzi yanatesa.
Shemeji, nakushukuru kwa kunisikiliza.
Karibu.
Asante sana.
Ah, shemeji, kama nikijua nitakwambia.
Sawa, nashukuru.
Haya.
Niambie mpenzi.
Safi.
Vipi, unaionaje siku yako ya leo?
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Mimi niko poa. Najua nimekuahidi vitu vingi sana.
Natambua hilo.
Na nikwambie tu kwamba siku ya leo kuna kimoja nimekitimiza.
Kitu gani hicho?
Nahisi nina mkosi, hayo mabalaa nani wa kumpa lawama? Nyumbani hali duni, hata kula yetu labda tumwachie Maulana. Heka, heka. Heka, heka. Heka, heka. Kweli pesa ina nguvu tena, kwenye haki wewe utaonekana kichaa. Ona wenye hatia, pesa imekuwa fimbo, maskini kuwachapa. Hasa haki yangu iko wapi? Kesi yangu nipeleke kwa nani? Hata yule niliyemwamini naye kala rushwa huko mtaani. Heka, heka. Familia yangu iko wapi? Mwenzenu nadhalilika. Heka, heka. Hata baba yangu sikuoni, Mwanao nadhalilika. Serikali yetu